Na mtazamaji bwana, bifu kati ya GIGY Money na MASHA LOVE bwana linaendelea. Watu wengi sana walidhania kwamba tayari bifu hili bwana limeisha, lakini kwa mujibu wa story ambazo zinaendelea ku happen huko mitandaoni bwana, inaonekana kama vile hili bifu ndo kwanza kama linaanza.
Like you, I wanna see the world.
Na kilichotokea ni kwamba Masha bwana, hivi karibuni bwana, siku ya juzi ilikuwa ni siku yake ya birthday, lakini siku ya jana akaamua kujizawadia gari. Lakini kabla hajaposti kuhusiana na gari ambayo ameamua kujizawadia, moja kwa moja bwana GIGY Money hizo habari inaonekana kwamba alizipata mapema kabisa, na moja kwa moja akaamua kwenda kuweka kijembe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kijembe hiki bwana Masha akawa ameshaelewa kabisa kwamba kilikuwa kinamuhusu yeye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, GIGY Money bwana aliweka ujumbe ambapo ujumbe huu bwana unasomeka kwamba sasa ifikie hatua watu wa karibu muwe na vifua. Hasa kwa nini dada yangu umeniambia haya mambo?
Moment I've been dreaming of my whole life. We got a long
Hapa bwana, kilichotokea ni kwamba GIGY Money anadai kwamba mmoja kati ya watu wake wa karibu kabisa ni kwamba amekuja kumletea hizi habari za ndani kabisa kumuhusu MASHA LOVE. Anasema sasa, Gigi anasema kwamba inatakiwa watu wa karibu na watu wawe na vifua. Kwa nini huyu mtu amekuja kumwambia hizi haya mambo? Akaendelea hapa GIGY Money kusema kwamba na unajua kabisa kwamba mimi kifua sina. Hasa mmeniambia kwamba kaomba gari kesho anajigea sijui PRADO. Alafu akaendelea hapa Gigi kusema kwamba sasa mimi mbwa nikimjua jina wala anipagi shida, hawezi kuwa na hata bajaji labda irizi. Yaani kwa maana ya kwamba wakati MASHA LOVE anataka kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na siku yake ya birthday kwamba amenunua gari aina ya PRADO kama vile kuwarusha roho watesi wake, ni kwamba GIGY Money hizo habari alishazipata tokea mwanzo na amekuja kuwasanua watu huku mtandaoni kwamba MASHA LOVE bwana anataka kujizawadia PRADO yeye mwenyewe. Umeona bwana. Sasa akasema kwamba pia vile vile huyo MASHA LOVE hana hata bajaji, alichokuwa nacho yeye ni hirizi tu. Akaendelea kusema kwamba habari za huyo dada, alafu nyie si marafiki zake, nyie msitoe siri zake. Haya iko hivi jamani, kesho kuna mtu anajipa gari huko, msishtuke, sio lake. Kisha kaka emoji hapa nyingi sana za kucheka.
Tomorrow, feel adventurous and
Mwenye gari kaniambia na nalifahamu, ila mji huu bwana kwa mashindano yani makubwa.
right away. Now we are one, and like you.
Akaendelea Gigi kusema kwamba sitaki kuambiwa tena habari za huyo dada, alafu nyie si marafiki zake, nyie msitoe tena siri zake. So kwa kifupi ni kwamba GIGY Money bwana ameamua kuwasanua wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba MASHA LOVE akiposti kuhusiana na PRADO kwamba amejinunulia, mjue kabisa kwamba sio lake, ameamua tu kuposti ili kuwarusha roho watesi wake. Sasa MASHA LOVE kweli maskini ya Mungu, the next day ambayo ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, akaposti akiwa na hiyo PRADO, ambapo ndo hiyo hiyo PRADO ambayo Gigi alishasema kwamba sio yake.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Kwa hiyo bwana ni kwamba Gigi, ni kwamba MASHA LOVE bwana ikabidi tu auchubue hivyo hivyo aposti PRADO yake, then baada ya hapo bwana akaposti video akiwa yupo na Doto Magari wakiwa wanalizungumzia swala hilo, lakini pia vile vile
If there is nothing there, feel adventurous.
ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano bwana, kuna huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Gift. Gift bwana amekuja kulizungumzia hili swala kinagaubaga kiundani zaidi. Hata yeye mwenyewe pia amekuwa very surprised kuhusiana na kile ambacho amekishuhudia huko mitandaoni, hususan mara tu baada ya hawa wadada kuanza kutupiana maneno. Yani baada ya kumuona kwamba GIGY Money bwana amemsema Masha, and then pia vile vile baada ya hapo ni kwamba Masha naye pia akaamua kumjibu Gift. Amekuja kulizungumzia hili swala kiundani zaidi. Nataka hapo msikilize jinsi mambo yalipoanzia. Haya ni maoni ya Gift.
He, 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 mmeanza tena, wameanza tena upya jamani.
Aise, nyinyi kiboko. Nyinyi kiboko, mnapenda kweli kuwasumbua watu akili zao. Kwani nini mnachogombania hasa kikubwa mno ili tujue? Si mlikuwa mmeacha nyinyi? Si mlikuwa mshamaliza nyinyi? Mmeanza tena upya tena mmekurupuka tena nyie. Yaani ni nyie tu mpaka kieleweke. Ndugu zangu, hebu bwana acheni ugomvi. Kwani hamna watu waliokuwa karibu hapo wakawatia viboko, wakawachukua wakawatia viboko? Au kama vipi, tuandaeni pambano au mnasemaje? Tuandaeni pambano, Gigi na Masha waingie uwanjani wakungutane, tuone yupi kapigwa, Zena au Betina kapigwa. Kuliko hivi mnatupiana maneno kila siku, gari bovu ile gari zima, huyu kafanya hivi, Prado kajizawadia kafanya hivi. Hatutaki. Andaeni pambano.
Yeah, so huyo ni mwanadada Gift ameshangaa kidogo kuona kwamba bado ugomvi wa Masha Love na Gigi Money bwana bado uko pale pale, wanaendelea kutupiana maneno. Amesuggest kama vipi bwana waingie kwenye waandaliwe pambano wazitwange mambo yaishe. Lakini Gift bwana hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza vitu vingine hapa. Nataka umsikilize alichokizungumza next kuhusiana na hili sakata la Prado baada ya Masha Love kununua, alafu Gigi yeye akasema kwamba hiyo gari ameazimwa tu apige nayo picha kuwatisha watu siku yake ya birthday, lakini hajanunua bali tu ni gari ya kuzugia.
Basi kweni serious, mnatuchanganya maana hatuelewi. Mara tunaambiwa mtu atajizawadia gari mwenyewe. Mara mtu anaposti kanunuliwa na mpenzi wake sijui. Aya, huku mara tunapostiwa hiyo kadi ya gari ni AI ndo ametengeneza, sijui kuna vitu gani gani wataalamu wa mambo wametuambia kwamba hiyo kadi ni AI, hilo gari limekodiwa kwa ajili ya kufanya show na kurudisha. Mnatuchanganya jamani, mnatuconfuse akili zetu. Tuelewe nini? Tuelewe amejizawadia mwenyewe, tuelewe kanunuliwa na Chelsea Mangala, tuelewe ni AI hilo gari limekodishwa na kurudishwa. Bwana mnatuchanganya akili zetu, si hatuwaelewi. Alafu wewe kama umejizawadia gari au kama Chelsea Mangala kakununulia hiyo gari, basi jua kabisa hatuwachangii mkija mkiumwa. Kwa maana nyinyi mna hela. Ma Black Mamba, ma Prado hatuwachangii. Yaani mkiumwa mtafute pa kwenda, mtafute pa kwenda kuomba michango, mtafute pa kwenda kuna nini, kwa maana watu mna hela. Watu mna hela, msitaki kusumbua watu. Zile zama za kuchangia na changia na changeni, Watanzania changeni, hatuchangi. Yaani tushakubaliana Watanzania, watu ambao mnajitia mna hizo show off zenu za kila siku, sijui ma Black Mamba, sijui ma Rolls Royce, sijui ma Ferrari. Jamani hatuwachangii. Hatuwachangii, mkae mkijua kabisa hatuchangi. Mmeumwa leo kesho michango kwetu sisi hatuchangi. Sijui mnaelewa. Hey. Oh, bora tuje tuwachangie kipindi mkitaka kuoana mambo ya maharusi manini, lakini michango ya kuumwa mtu yoyote anayejijua anafanya show off, sijui ma Rolls Royce, ma Black Mamba, sijui madude gani, madubwana gani, mama hatuchangi. Tushakubaliana hatuchangi, hatutoi michango ya ugonjwa kwa maana mnafanya nini? Mnafanya nini za kununua magari manini? Hatuoni mkishindana manyumba, mkishindana viwanja, mkishindana sijui vitu gani gani, kila siku magari magari magari. Hatuchangi, tushakubaliana hatuchangi, mtatusamea, hatuchangi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.